Mr Nice imemuuma mimi kuwa na Chameleone. Umeelewa hilo chezo?
Eh.
Yes.
Sasa na mimi nilikuwa sijui kama walizinguana Dodoma. Umeelewa sasa hiyo picha?
Eh.
Yes, tunaipata picha.
Nakuelewa vizuri hapa.
Umeelewa hapo sasa?
Eh.
Kabisa kabisa.
Kwa...
Akamind.
Akamind. Akashika ile mic ya tatu ndo akaanza kuimba kama backup. Chameleone anaimba na Weasel, yeye ana kashika ile mic ya mshamba huyo, yani ananiita mimi sasa. I swear to God.
Ah.
Mshamba huyo, si na nini?
Eh.
Ruge akashtukia.
Mm.
Ruge ndo akaanza kunivuta, kunitoa, yani kama mjomba tu, kwa sababu Ruge tulikuwa tunaitana mjomba.
Eh.
Yeah.
Akanishika mkono kama anaambia twende huko tukakae pamoja.
Eh, alijua utakinukisha.
Alijua hapo kuna
Kuna kitawaka tena.
Kitawaka.
Ruge Isa, Ruge alichokosea.
Mm.
Akanipeleka ile line ya mbele kabisa. Jukwaa hili hapa hapa, nikakaa na Ruge ile line ya mbele kabisa kama VIP naangalia show wasanii hao.
Ehe.
Jamaa akaenda sasa, kuna zile screen mle ukumbini zile, akisema mshambo zinanionyesha mimi mwana.
Ah.
Hapo lazima.
Chameleone na Weasel hawajui kinachoendelea, wenyewe wanapiga show.
Eh.
Ah, mwanangu nikapiga hesabu, huyu nina kesi naye miezi 6, ile ya kwanza sasa mahakama ya Samora.
Eh. Eh.
Yeah.
Hataki suluhisho.
Eh.
Na ninakosa show nyingi Uingereza, nishakosa show 4 kwa sababu ya ile kesi, nishindwa kusafiri mara nyingi.
Eh.
Kuna siku moja mimi nilikuwa na show Mombasa, ilinibidi tiketi ya ndege niachane nayo sababu ilikuwa show nimemaliza, lakini tiketi ya ndege ni Jumanne.
Mm.
Show nimemaliza Jumamosi. Kweli bidi ile tiketi ya ndege niachane nayo, nichukue gari kupitia Tanga kuja mahakamani.
Yeah. Mm.
See.
No.
Umeelewa nilivyokuwa nateseka na kesi?
Mm.
Yes.
Unaacha tiketi ya ndege, unachukua gari kuwahi mahakamani.
Kwa hiyo mahakamani
Na ilikuwa nilipofika hapa sikuoga kwa, yani sikuenda nyumbani kuoga, nikaenda mahakamani sijaoga.
Moja kwa moja hiyo.
Kwa mahakamani unatakiwa saa 2
saa 2, yeah. Lakini hapo kwenye hiyo show amkupigana tena eh.
pale.
Eh.
Subiri sasa, si ndio wangu, mbona haraka?
Tuna hamu ya kujua.
Eh.
Sasa yale machungu yale, kesi ya kwanza utaki suluhisho, watu wanatusuluhisha utaki, polisi wanatusuluhisha utaki, maana yake wewe huna nia nzuri.
Eh. Yeah.
Nikasema kihesabu za nani za haraka haraka sataji na wafundisha leo.
Eh.
Ndio.
Nikasema huyu ngoja ni mgonge mara ya pili ili nihukumiwe, nikihukumiwa kwenda jela miezi 6, bora nitumikie nimalize niendelee na shughuli zangu niwe free.
Eh.
Ndio lengo la kumpiga. Unaona hizo hesabu?
Eh.
Kwa sikumpiga nimelewa, nilipiga hesabu za kisheria.
Ukawa ulimweka kwenye target zako.
Kwa sababu hii kesi ya kwanza tunaenda miezi 6. Nakosa show.
Eh.
Najikuta niko Uganda, inabidi nikimbie niache tiketi ya ndege by road kuwahi mahakamani. Unanitesa.
Unatesa,
Kwa hiyo
Yeah, kabisa.
yeah.
nikaona ni bora nikugonge mara ya pili ili bora nihukumiwe miezi 6 nimalize kifungo changu nije mtaani nikiwa.
Mm.
Ndio zilikuwa hesabu za kisheria.
Fresh.
Da, umetisha sana.
Kwa hiyo.
Tuliona kwamba umetisha.
I say.